Jamani, wanaume wamekuja wazi kusema ya kwamba kwa ndoa zao 4 out of 10 waliconfess ya kwamba jamani, watoto wao wanachangia pakubwa kwa kuvunja ndoa zao. 4 out of 10 men have confessed ya kwamba ndoa zao ziko matatani, ziko katika hali ya kuvunjika kwa sababu ya watoto wao. Na mmoja akakuwa anatoa sababu, anasema jamani, kuna mtindo fulani ambao unachangia pakubwa kwa ndoa siku hizi kuvunjika, na lawama inarushiwa mama kwa kumtumia mtoto. Bana anasema ya kwamba bwana alikuwa anauliza rafiki zake, when was the last time uli access wife wako?
Ku access.
Ku access. Hilo ndo swali ambalo tunauliza asubuhi ya leo. Kwa nini wanasema kwamba kuna mtindo fulani ambao ati bibi zetu wanaruhusu watoto kulala kitanda kimoja na wazazi wao, na ni kama inafanywa makusudi. So mimi nilikuwa najiuliza, wewe kama mama, why would you allow your daughter, your son kulala kitanda kimoja na nyinyi? Anasema imekuwa ni changamoto, manake akijaribu ku access wife inakuwa ni ngumu, na wife akiulizwa mbona unaacha mtoto alale hapa, anasema nataka tukaa karibu na mtoto wangu. Kwa nini munafanya hivyo? Why do you allow your children to sleep on the same bed with your husband, with your wife? Hii kitu inaharibu ndoa za watu huku nje.
Ni vitu ambavyo vinafanyika kabisa, yani kwamba wanalala na watoto wao wengi sana.
Napata mtoto ako katikati, mama ako huku, mzee ako huku.
Na si ile ya kwamba kwa sababu tu ya kimaisha kwamba labda tunaishi single, kuna room zingine, kuna vitanda vingine, lakini wanasema tulale hapa.
Ndio. Anamwambia mtoto lala hapa, baba anatoka kazini anapata mtoto kwa kitanda. Labda hiyo siku mzee amepitia Mwembe Tayari, amekunywa supu ya pweza na masala, anafika pale akichambua, akikula mkombero, anapata mtoto kwa kitanda. Kama mtu amekukosea, so mwambie. Lakini mbona unamtumia mtoto kama weapon?
Hiyo inanishtua kidogo, inanishtua kabisa. Ni mtoto
Anawekwa pale katikati.
Na ni mtoto wa umri gani sasa ndipo huyo itakuwa, ama hata wengine na miaka 10.
Unapata mtoto hapo ako na miaka kama 9, 10. Anamwambia akienda kulala anamwambia baba, let's go to bed. Wanaenda. Wewe unafika pale unapata mtoto ako pale.
If you are doing that, yani wewe kama mama basi kweli wewe ndio chanzo labda cha kuipeleka ndoa tayari ni nini, na pia hata katika kulea yule mtoto naye ni kama pia unamharibu.
Kweli.
Mtoto wa miaka 9 10 anayaona, anajua, anaelewa, anasoma kule shuleni, anaongea na wenzake, wana exchange. Sasa kama bado yuko pale chumbani, mnageuza nguo, mnaenda bafu pale, anaona umerudi nini, baba amevaa boxer, mama ndio huyu kabisa. Ile tiraha.
Sasa huyu jamaa alikuwa anasema ya kwamba I think wanawake wanaitumia hii kama weapon ya kuavoid kukua na mabwana zao. So mimi ningekuwa najiuliza kama wewe ni bibi ya mtu, mbona usimwambie tu baba na nini mimi sitaki?
Me, I want to hear Kenyans watuambie hizi vitu zipo kweli, kwamba kuna watu ambao wanalala na watoto wao tu, si kwamba ati ni kwa sababu ya kimaisha.
Ndio.
Unajua kuna sehemu zingine ambapo ni maisha kwamba ametupeleka vile, labda tuko Nairobi sote tunatafuta, tuna sehemu nyingine, tuna uwezo wa kulipa chumba kimoja.
Ndio. Ndio.
Nimeziona sehemu nyingi vile analala dada ako pale, kaka ako pale, mama na baba. Watu wanasongeana, watu wanalala. Yani kuna wale ambao kabisa willingly huo hapa Kenya ama humu duniani kwamba na mtoto wake wa miaka 10, 12, 13, lakini wanasema tulale wote dadi, tulale wote mami kwenye kitanda kimoja, mimi wewe na baba, tulaleni pamoja.
Ndio.
Nataka tukusikia Wakenya, ipo huko kwenu kwa majirani ama wewe mwenyewe labda umeifanya ama umeiona kwa relative?
Ndio.
Is it happening that way for real? Inanishtua, inanishtua ukiniambia ni 4 out of 5.
5, 4 out of 10.
Wanaume nne wanasema ya kwamba jamani, mimi sikumbuki when was the last time nilipata kulala na mke wangu,
Sababu watoto wako pale.
Analeta watoto. Sasa nakuwa najiuliza, is this a man problem or a woman problem?
Emu talk to us, either you are a man or you are a woman. Is it happening to your place?
Ndio.
Ama umeiona mahali ama ilikufanyikia hata wewe mwenyewe? Wacha tusikie nambari zetu kama kawaida ni 07
19012700. Inakuwa namna gani asubuhi ya leo? Daddy Boy.
Good morning.
Good morning.
Danny Boy kutoka Nakuru.
Yes, Daddy Boy.
Mimi niko sure kitu kama hiyo haiwezi fanyika. Aje sasa hiyo utaanza aje?
Inanishtua, inanishtua.
Hiyo inashtua sana sasa, hata kama tuseme huko kwetu mashamba, unakuta watoto wanalala huko jikoni huko hivi. Alafu baba na mama wanalala kwa hii nyumba kubwa, watapatana wapi na watoto?
Bana we, hivyo ndio inafaa ikuwe hata.
Eh, hii inashtua sana.
Tuko mbele pamoja Dan Boy au Nakuru, tuko mbele pamoja.
Hello. Bwana Victor.
Ah, itakuwaje Mandrio?
Inakuwa poa kaka.
Hiyo kitu iko lakini sio watu wengi sana vile. Iko kwa wachache, iko kwa wale wanawake wenye wapendi ndoa zao.
Sasa akifanya hivyo anajaribu kumaanisha nini?
Sasa anajaribu kusema tu mzee ukaukako.
Ukauke tu. Kauka huko.
Ukauke kidogo. Kauka na huko.
Kwamba yani mimi kile ulitaka kunipea ndio hichi. Sitaki tena cha ziada.
Kwa hivyo inatumika kama kinga. Mtoto anatumika kama kinga jamani. Ai, hello.
Oe, Rio na Sugar Mbuizi.
Inakuwa mvipi?
Ah, mambo mazuri, huyo ni Gaddafi hapa Kisimani.
Yes baba.
Ah, hiyo haiwezekani mwanangu.
Wewe umesikia watu kabisa anafanya hivyo labda huko Kisimani?
Ah, huko Kisimani si ndio? Huko analalania mpaka mama, kaseni, brother.
Lakini ile ni kwa sababu tu ya life vile tu, labda tuko kwa one room tu vile, si ndio?
Eh, wanabinda wanalala room moja wote.
Tuko mbele pamoja.
Kakaangu kutoka Kisimani pale. Hello.
Hello, ni Mama Samuel kutoka Bungoma.
Yes, Mama Samuel.
Kuna nyumba nilikuwa nikifanya ndani, walikuwa mpaka mtoto wa grade 1 alikuwa ananiambia mama, baba na mama wana usiku. Mpaka nikashindwa vile nitaambia huyo mtoto. Mpaka huyo mama akaniambia ati he, huyu mtoto tulimpata kama anatuangalia tu. Sasa hiyo iko.
Unaona?
Nakwambia maana mtoto akifika hiyo grade 1 tayari, maana ni mtoto kama miaka 7 huyo 8, anaelewa, anaona na anaongea.
So hapa kuna scenario mbili. Ya kwanza ya kwamba wanawake wanatumia watoto ili kuavoid baba. Na kuna wale ambao wako willingly wanalala na mtoto pale kwa nini na bado shughuli wanaipiga pale pale.
Si ndio?
Ai.
Maana ukiangalia tabia kama hizo ndizo ambazo pia kwa wakati wetu zilileta ule mchezo wa watoto Cha baba na cha mama.
kimama na kibaba.
Cha baba na cha mama. Ni kwa nini wameona ni baba na mama ndio mchezo wao huwa wanafanya? Wanajua oh, ni game hii. Kwamba mmoja anafanya hivi, mwingine anafanya hivi. Kwa hivyo anasema tucheze mchezo wa nini?
Kama mama Na unapata saa ingine pale kwa mchezo kunaharibika, maana kila mtu anataka kuwa mama, mwingine anataka kuwa baba.
cha baba na cha mama. Yes.
Ankoli ni wachache pale. Maana wanajua ni shughuli gani ambao wameiona.
Na kuwa amazing.
Unaona wazazi
kila mtu anang'ang'ania kuwe baba sasa. Ushaicheza hiyo?
Sana.
Wewe ulikuwa nani?
Dogi.
Mimi kuna siku niliwekwa giza. Ati nikitokea wanalala. Na mimi sikuwa sitokei. Ndio asilale. Ati wewe kuwa giza.